Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV ambayo unasikiliza na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DGP. Nimeweza kupokea mitazamo yenu na pia komenti zenu kulingana na kile ambacho dada yetu wa mwanzo kwa kipindi hiki hiki mida kama hii alivyozungumzia kuhusiana na Masunzu. Kuna watu ambao wali comment positively, wengine negative zikiwa mingi. So haikuweza kuwa real kwa sababu jamani, hiki ni kipindi ambacho mtu anakuwa yuko open, au sio bana? Mtu anakuwa yuko na muda wa kuweza kuzungumza feelings zake jinsi anaona, lakini kama jinsi nilivyosema, yakuwe ni mambo ya kuweza, mambo ya msingi ya kujenga na sio ya kubomoa. Kuna wamoja ambao wame complain sana huku wakimtupia maneno dada yetu ambaye alizungumza mwanzo kuhusiana na Masunzu. So ile sio nzuri sana, sio nzuri sana kwa sababu mtu anazungumza jinsi anavyoelewa kitu. Unaona, kwa hiyo tujikaze tu tunakuwa na muda mzuri wa kusikiliza kisha tunatoa reactions. Tusikize kwanza na mwingine huyu hapa na mambo gani.
Braza mtangazaji, nakuambia hizo kabila hizo zina masambulaza mingi sana, yaani ni waongo wa kwanza ya hapo utakuta hakako kagonjwa kama ni foto ya zamani kalikamata hivyo bakabandika hapo kusudi kasikuye sasa kasiende kwa hiyo meeting ya kusinye hizo manani zenyewe. Hao watu wao wizi ni wa kwanza, ongo ni wa kwanza hao, kila kitu mabaya zote ni wa kwanza hao. Kama ni kagonjwa sikakufe basi, kama ni kagonjwa kapitie ko kakufe. Ona kakichwa, nakuambia ubo bubatu bwa kutoka Misri buko hatari sana, yaani habukuwake bunawaza ingine ni mauaji tu, ubongo, bwizi, busharati, kila kitu, uporaji. Hawatatuambia kitu. Akatali asikuye, akuye asikuye, asie aende asiende, yake tu imefika mwisho. Yeye na Kazembere wake na Nanga waende wakaikale huko kwake Rwanda, abaikalishe huko. Na huyo Kazembere asena anaenda kutafuta ugenini kama ni Amerika, baende sasa napo Amerika, baende bebeko buyuwai ile ya kusema se ni nchi yabo, ni makao yabo, banapigania udongo wabo. Wapime ku Amerika waone gisi watawanyambisha. Si wanapenda kwenye wanakaribishwa waseme ase ile nchi inakuwa ya kwabo, na huko baende chezea huko. Kisha kawa kana katala ako kakagame ase hakuna basoda yake biko Kongo, ase bakongomani kwa bakongomani njo biko banapigana. Kuna mkongomani Munyarwanda Mkongo, si abo bavamizi ba kutoka Misri kanabaita ko kenyewe ndera hamwe, ndera hamwe njo kanabaita kanakuwa kanabasukuma hapo Mkongo, hakapendi baikale kwake.
Umesikiliza hiki ambacho kimetokea na umesikiliza mtazamo ya ndugu yetu hapo. Ndugu yangu, ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto ni kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV. Usisahau kama tuko Facebook pamoja na TikTok. Una like na kufollow na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Hebu sikiliza ndugu yetu mwingine.
Mzee wangu Asuma Rajabu, jambo, habari ya journée, mnashinda bien. Nilikuwa napenda kukuambia tena hivi utuangalie tena mambo yengine yenye nakuwa shiva tu tulikuwa tunachunga amani le 15 panaitia tena mu juillet.
Eh bwana, mie sasa nasemaka tuangalie Felix mzuri, haiko sérieux. Kuna mambo anatuambiaka tunabakia tuko tunashangilia tu, tunasema amani amani amani, mpaka wakati gani? Tangu aliingia ku pouvoir inakuwa miaka 7 hii anakuwa anatupatia promesse ya amani, mais mukifata mzuri itakuwa ni politiki ipako natucheza, habana mawazo ya mzuri juu yetu. Mejutushi bakongomani tunakuwaka na shida moya hivi ya kuitika vitu mbio, kukuwa convaincu haraka haraka. Tunaimba amani lakini hatuone dalili za amani hapa. Juu yengine ukifuatilia mzuri na mambo yenyewe bako banaongea na wazungu, banaongea mambo ya Lualaba tu. Lualaba batafanya poro ya banana, batafanya vitu hayasikia, banaongea Shabunda kutakuwa batu gani? Kusema Fizi kutaingia bazungu bakufanya bakuexploiter nini Fizi? Bazungu bataingia kuma ngambo ya Walungu abayabisema ako mekuma minereme abayiseme ako kuma ngambo ya Nord Kivu abayasema fasi kwenye bazungu batakuia. Tufunguke akili, tuangalie, tupigane tu, hakuna mambo yenye tutategemea kwa Felix kama atatuletea amani na hivi ya madiplomasi yake. Solution yenye iko pale ni bunduki. Ona huyu kama njo Keita Bintou Keita alifika Goma, tukawazia na kia ongea vitu vya maana, mebenya niongea havina viko vitu vyenye bakongomani waweza pigia mikono sana. Vyote ni maendeleo za Rwanda tu. Kwa M23 kuendelea kuishi pale Goma ni mateso yetu kabisa. Hapa ni muda tu ya kuchipiganisha shipeke juu Felix naye hatuone mambo yenyewe kwamo. Na ingine niko nasema tuko na shida moya si bakongomani, tunapiga mikono kwa mambo yenyewe hatujue. Juu hapa itaweza jikuta ni politiki ya yulu yenyewe bakwamo juu kiakata inchi. Banatudistraire ni bazungu bako na uwezo wote ya kufanya chochote, ile tuichunguze mzuri. Bwana utachambulwa nawe Rajabu, angalie isi vinaendeka. Wangu asuma unatia mai ya bugali kumoto, unasema watoto banataba kule, nataba songe bakule mai natokota, wanataka kutia bunga, wewe unakuwa naongeza kamo mai ya baridi tena irudilie tena zero kwa tena baridi. Eske unaona vinawezekana? Njoo mambo Felix yuko natufanya ile na Etazini. Kama kwa kweli Etazini natakia amani niko na besoin ya minerais yetu, haiko mpaka tupitishe mu souffrance ya hivi, tuende tunachinjwa kila siku, angusha ule nake bwa babione, kisha banajita bonjo bashefu wenye bana contrôler dunia mzima, kuleta amani mdunia mzima, bwa bamenasake batu. Kagame si kama banamuona kama ni Mungu, kama ni shefu kwabo hivi, jua jigambe hivi kweli? No, Etazini hatutakia amani kabisa. Kama anatakia amani angepashwa unga bazalendo mkono tutoshe Kagame na jeshi, hapana kwa koro. Juu kabla Kagame anabakia anaendelea kuishi, hatutapata amani. Kagame na huyu Hippolyte Kanambe. Njo gisi tu affaire iko vile. Juu mie nishangalia vya mingi sana. Amani tukichunga mfaso ya signature haitakuya vile, vomie ikuye mfaso zote. Signature ndio itakuwa. Unayua kama Kagame akisikia tunamutia pression iko napigwa na bazalendo na FARDC byakuna vya maseselefe na signature banamuatake kule, atakuya na vita itaisha. Na hapana mambo kwa anasema tuchunge tu vita nani, tuchunge tu makoro tu na cessez-le-feu iko. Vraiment huzuni sana mwa hii nchi kabisa. Kama shi tulifahamu Mungu nini bandugu, tu tumerite hivi yote.
Yeah, huyu alikuwa ni mtazamaji wetu ambaye anasikiliza Baraka1 TV kwa muda mrefu, na bila kupepesa macho, ujumbe mwingine huu kutoka kwa ndugu yetu ambaye pia ni msikilizaji mzuri wa Baraka1 TV.
Tutakuwa tuko distrait na Kanambe orokoko Kanambe mwingine mweko mu gouvernement ya Congo. Sans oublier que tujue tu kama mtake Kamerhe angali pale. Kamerhe siku nadanganya bata kwake kivusi. Ni vya haya sana mtu sa Kamerhe Bahati Lukwebo bakwe biko Kinshasa kisha Sud Kivu ndio ikue kila siku ya shida na wale wajamaa wanakala kimya. Tshisekedi afunge wale, afunge antake Kamerhe angali pale. Ikusa vile Kabila angali pale. Tshisekedi afunge wale, ikufunga na kutundike ikiwezekana. Bakongole wanakufa sana. Bakongole wanakufa sana.
Kama wewe ndio leader wa watu wengine mkapitale, uko nafani kuna wengine biko wanakufa. Njo bakabila wale.
Njo wale wa jambazi wanapataka nguvu ya kuzogea. Kwa juu sisi Wakongomani tunakuwa tunategemea sans effet. Oro njo wakati wale Watusi wanaprofitaka kuzogea, lakini Mungu aendelee kututia nguvu, waonekane ya kwamba wameshindwa, kwa maana walishatumikisha mbinu zote za kutuangusha, na wanaona ya kwamba mkono wa Mungu iko juu yetu, kwa maana sisi tukizubala tukategemea ile lekenza tu, wao watakuwa tu wanaprofite, watazogea partire lekenza yafika. Ndio maana mafro zote wenzetu wazalendo biko, tuwaombee Mungu awatie nguvu na wawape ujuzi ya kuona mbele ya kwamba wasizubale, wasitegemee tu sans effet. Kwa juu ukisema sans effet njosa wale wa bwana wanazogeaka.
Huku tukiwa tuko tunasubiria kuondoka kwa magaidi wa M23 Makahoko, mwisho kesho, mkataba ambao utakwenda kusainiwa Marekani. Serikali ya Marekani inasubiria RDF kuondoka haraka iwezekanavyo, na wakongomani wote pia wanaridhika na hilo. Hebu tusikilize ndugu yetu ana nini la kuchangia.
Hamjambo Bwana Rajabu, mko poa? Sisi tuko poa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Ile na mimi nilikuwa na yangu maoni. Wakongomani kweli tushakuwa wajinga sana, wajinga sana, wajinga sana. Ukiona tunakasirikia Bwana Felix, Bwana Felix tukiona vizuri hana shida yeye. Ila hao wadepute zetu tulichaguaka huko sasa, hawa madepute zetu kwanza wa este wote, hapana, wale sio watu. Hawa madepute wendeona mu Assemblée Nationale, hakuna siku walishaka annonce este tuko na vita. Hawa madepute zote wanakulia tu kumatumbu zao, ila hawataki wananchi wafaidike na wao. Ile tukiona Bwana Felix iko na vision, wende ona wadepute njo wako wafanye madetournement za ma 5 millions 240 millions, lakini kusema waseme ile franka itumike kwao hakuna, hawana ile vision. Wende ona huu mama ambaye amesaidia ndugu zao za wa huko Katanga huko Kolwezi, huyu yuko ndani ya anajua kitu ambacho anakifanya, ila hawa wadepute zetu wa huko ng'ambo tuwachunguze vizuri, wao ndio wanatumika kumbe na hao wahasi. Tunashinda tunalaumu bwana rais, yeye anafanya mambo regime yake nini, ila tujichunguze vizuri sisi wanadamu hatuna shukurani. Na mkiona vizuri tungekuwa tuko na madepute wanashimama na ule president, kama nchi yetu na itasonga mbele kama nchi yetu itasonga mbele kushindia na zingine. Ila uende ona sasa hawa wadepute zetu tuna regrete sana kushinda, tunabapatia voix ya kuvota sema hapo ndio wataenda tutetea, kumbe wao ndio wataenda kutuuisha.
Unapokuwa unatuma mitazamo yako, make sure kwamba unatuma mitazamo ambayo haitachukua muda mrefu sana, kwa sababu ni wengi ambao Wanakuwa wako wanatuma mitazamo. Sasa itakuwa ni jambo la kusikitisha kuona kwamba wewe mmoja unachukua dakika nyingi, wakati wengine bado watakuwa na lao jambo ambalo wanataka waweze kusikilika pia na wananchi waweze kuwasikiliza. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, tujitahidi sana tuwe tunakuwa wafupi, wanasemaga fupi tamu, sawa? Yeah, sio unakuwa mrefu mpaka unaitwa kasongo. So big up sana kwa wote, na nashukuru kuona kwamba tunazidi kuitikia na wito na tunasonga mbele kwa pamoja. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP. Tukutanane saa 12 asubuhi ambako tutakuwaleteni nini ambacho kimekwenda kuendelea baada ya yote ambayo umekuwa ukisikiliza kwa jioni hii ya leo, kuanzia asubuhi, mchana na mpaka hivi. Chao chao.